SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Nimekuwa nikisema sana hili kwa wale ambao mmekuwa yeye wangu milele. Baba yetu Mungu mtakatifu, familia hii uliita wakutumikie hapa. Saa imefika umewaita eneo lingine tena. Hata wao walikuwa hawajui ungewaita wakati huu. Na kwa sababu wewe ndiye uliyewaita kutoka walipokuwa hadi kuja kukutumikia, ukawawezeshe kule wanapoenda. Ninaomba ukawabariki. Naomba ukawaangazie nuru ya uso wako. Naomba ukawajaze hekima na maarifa na kuwapa njozi mpya za kazi kwa eneo lingine. Wapatie marafiki tena wapya kule wanakoenda. Ninakusihi mfalme wa amani, jinsi ulivyokuwa nao hapa, ukawe nao tena upande ule mwingine. Wanabadilisha hali ya hewa, ukawatunze kwa kamba za ulinzi wako. Ninakuomba washiriki na waumini ambao wametamka maneno ya pekee kwa mchungaji wao pia ukapate kuwabariki. Asante kwa sababu ulimpatia makanisa haya ili ayachunge. Ninakushukuru kwa kuwa umempa watu wa kuendelea kumwombea. Na kila wakati mafanikio yanapoonekana, mfundishe kuendelea kunyenyekea kama ilivyo sasa. Ninakutukuza kwa kuwa utawapatia familia hii baraka ya rohoni, baraka ya mwilini na baraka ya uchumi. Wasiwe wahitaji hata kidogo, bali waendelee kushangilia kuwa katika eneo lako. Asante, maana kwa machache haya unakwenda kuwatendea zaidi ya vile tuombavyo, maana we ni Mungu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mwaka mpya, na mwaka huu mpya ni mwaka ambao dunia yote, kwa mtazamo wangu mimi, inawezekana nisiwe sahihi sana, lakini nashawishika kusema dunia yote wamepumzika siku ya saba. Nashawishika hivyo. Labda kama kuna nchi ambayo wana siku yao tofauti, huenda tunatofautiana tu masaa, lakini ninaamini kwamba wengi sasa wamepumzika hivi. Niseme kwamba kwa umri ambao uko nao wewe unanitazama hapa, itoshe tu kusema kwamba hii ni neema. Hakuna ujanja wa mtu kuwa hapa. Hii ni neema. Na kama ni neema, itufundishe kuendelea kunyenyekea. Nimekuwa nikisema sana hili kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia kwamba tuendelee kuitukuza hii neema. Ninasema hivi kwa sababu yako mambo ambayo nakumbana nayo ambayo huenda na wewe ungeyaona ungekiri hiki ninachokisema kwamba ni neema. Nakutana na watu wengi kuliko wewe. Nakutana na watu wenye changamoto nyingi kuliko wewe. Kuna wakati unamsikiliza mtu anakusimulia, mwisho unasema, Mungu, kama sijawahi kukuambia asante, ninaomba nikwambie asante kimoyomoyo kwa kile ambacho unakiona mwenzako anakipitia. Unaweza ukafikiri kwamba wewe una shida sana, lakini kuna watu ukiwasikiliza unasema hapana, mimi kuanzia sasa sitalalamika tena. Huyu Mungu ametupa neema, na kama macho yako yatafunguliwa uone udhaifu wako na uangalie na utakatifu wa Mungu, utaendelea kunyenyekezwa zaidi. Lakini kwa sababu huwezi kuona kwa haraka, unakimbilia wakati mwingine kuona makosa ya wengine, huangalia kwako. Bwana angeli hesabu mabaya, nani angeweza kusimama? Nani katikati yetu hapa? Nani?
Yupi ambaye ana ujasiri wa kusema amenifikisha hivi kwa sababu nilifanya ABCD? Hayupo. Huyo Mungu atabaki kuwa Mungu. Haleluya. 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 Hatuwezi kulipia chochote, hata zaka tunazotoa. Hatutoi zaka kama kumhonga Mungu, tunatoa zaka kama kutambua baraka zake kwetu. Ndio sababu sielewi lile ombi la wakati wa sadaka watu wanaposema na wale ambao hawana cha kutoa Bwana. Hey. Hawana. Hapana. Tungesema hivi, na wale ambao wamegoma kukutambua Bwana. Ndio ukweli wenyewe. Mnaoni follow Instagram mlioko hapa. Nimeposti video jana. Imeliza watu wengi waliokuwa wanaangalia ile video. Ni ya mtoto mmoja maskini, yuko pamoja na mdogo wake, amembeba mgongoni. Amefika mahali ameomba akapewa kapande kachungwa, kachungwa tu akapewa. Yule mkubwa anamkadiria miaka yake. Sisi wanaume sio wazuri kwenye kukadiria miaka, huwa tunakadiria madarasa kwa sababu ya ada. Nikimtazama huyu mtoto na hisi huenda yuko kwenye darasa labda la kwanza au la pili, lakini amebeba mdogo wake mgongoni. Alipoomba lile chungwa akapewa na mtu ambaye hakujulikana. Na mchukua video sijui kama alijua, akanyoosha tu mkono akampatia. Alipompatia yule mtoto, wakati anapeleka mdomoni, huyu ambaye amembeba mwenzake mgongoni, kale kamgongoni kakanyoosha mkono kuhitaji lile chungwa. Huyu mwingine hakujali kwamba alikuwa analihitaji, straight aliliachilia akampa mdogo wake, yeye akaishia kulamba vidole. Moyo wa pekee namna gani! Lakini wakati huo huo, wewe unanisikiliza hapa, una mtoto wako pale nyumbani ambaye unampa chungwa, analamba sasa, sio tamu. Sijui kama unanielewa ndugu yangu hapa. Nataka tutoke nje ya box. Uthamini kile kidogo ambacho Mungu amekupatia. Haleluya. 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 Kuna utapeli mwingi sasa hivi, na Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Katika moja ya utapeli ni kwamba kwa sababu wakati mwingine namba zangu zinaonekana kwenye mitandao, kwa hiyo kuna sana napigiwa simu na imekuwa ngumu kwangu wakati mwingine kujua mtu muongo na, lakini siku moja nilipigiwa simu na mtu ambaye moyo wangu uliumia sana. Akawa analia kwenye simu, ananielezea shida zake pale alipo, hana chakula, hana nini. Cha kwanza nilijiuliza kwamba inakuwaje uweze kunipigia simu? Tuko sawa sawa eh? Lakini huna nini? Huna chakula. Kwa nikamsikiliza, nikapotezea. Ikapigwa tena simu wakati mwingine. Sasa mwisho nikasema hapana. Mbona imetokea? Kwa sababu nina limit ya kupokea simu na mimi ni binadamu nachoka. Lakini kilichonishangaza ni kwamba ule muda ambao alisema kuanzia sasa na mimi nipumzike kidogo, ndio muda simu zake zinakuja, na nikisema nipumzike nasukumwa na kitu nipokee. Sijui kama unanielewa hapa. Ndio ule muda ambao na mimi nimechoka, nataka sasa nipumzike, ni kila nikipokea ni yule yule mara tatu. Nikampigia simu rafiki yangu mmoja yuko Arusha. Nikamwambia chukua hii namba, naomba ufuatilie. Huyu mtu ananisumbua lakini nahisi kama sio mkweli hivi. Hebu mfuatilie. Akafuatilia ile simu vizuri, akafika mpaka pale yule mtu alipo. Kufika nyumbani kwake yule bwana akanipigia. Akaniambia, Pastor, Roho wa Mungu atusaidie kupambanua mambo. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia nimefika hapa. Huyu mtu alikuwa anaona kama vile akikwambia ukweli hutamsaidia. Hana shida ya chakula kama alivyokuwa anakusimulia, ni kweli. Lakini ana shida ya matibabu, hali yake ni ngumu, ana kidonda mpaka kinanuka. Ila aliona, nimemuuliza vizuri, mbona unamdanganya mchungaji? Anasema aliniambia, akasema nimeona kwamba nikimwambia pasta kwamba ninaumwa, huenda amezoea kuambiwa na watu hivyo waongo wengi. Kwa hiyo hatachukulia uzito, atanipotezea. Ila nikadhani nikimwambia nina shida ya chakula, atanitumia chakula cha haraka ambao ni fedha, ili nikusanye kusanye niende hospitali kubwa. Nikamwambia yule bwana, hebu piga picha unitumie. Akanitumia.
Nikamwambia tuna ndugu zetu wako hapo ni madaktari, jaribu kuwaulizia. Wakasema hii tatizo linatibika tu, ni kwamba alikosa matibabu kwa wakati, lakini linatibika. Gharama yake ni kiasi kadhaa. Tukatafuta gharama matibabu kwa haraka kwa kupigia tu simu fulani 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 fulani, watu wa Arusha, hata sikuhusisha wa Dodoma wala wapi, wa Arusha tu. Wakakusanyana watu kadhaa, wakakusanya fedha, wakampeleka hospitali, akatibiwa. Baada ya kama wiki 4-5 kidonda ikaanza kufunga. Kilichonigusa ni nini? Mpaka amefikiri kwamba huenda akinidanganya ndipo kuna solution. Ni wangapi ambao hivi tunavyoongea wamekosa matibabu na wamevuka mwaka wakiwa na maumivu bila majibu? Lakini ni wangapi hivi tunavyoongea leo wamepoteza zaidi ya 600,000 baa akinywa pombe ambayo inakwenda kumdhuru, lakini ameshindwa kusaidia mtu fulani. Wewe leo umekaa hapa, mshukuru Mungu kuwa mnyenyekevu. Haleluya, haleluya. Kila unayemwona pembeni yako leo mthamini, maana Bwana amedhamiria huyo mtu avuke mwaka kwa sababu maalum. Haleluya. Leo tunapoanza mwaka, natamani sana hili somo la leo likubadilishe maisha yako kabisa. Nalo linasema usipuuze ndoto hizi mwaka huu. Usipuuze ndoto hizi mwaka huu. Katika vitabu ambavyo niliandika na vilisha kwa haraka mpaka sasa hivi sina kabisa, ni kitabu ambacho kinaelezea namna ya kusikia sauti ya Mungu. Moja ya vitu ambavyo vilinisukuma kuandika kitabu kile ni kwamba niligundua kwamba kuna namna ambavyo Mungu anawasemesha watu ila watu hawaelewi wanasemeshwa na Mungu. Na wanasheria wanasema kuto kujua sheria sio sababu ya kuvunja sheria. Yaani unaweza hata mimi niliwahi kukamatwa hapa Dodoma hapa kwa kosa la kuendesha gari na ndala. Nimetoka tu nyumbani nikasema ngoja nikimbie tu hapo na ndala zangu hiyo. Trafiki akanipiga mkono hapo. Baada ya kuangalia, ni kawaida yao trafiki wako hapo wananisikiliza. Walivyoangalia makosa mengine yote wakakosa, kuna moja tu akagundua, akaniambia hebu njoo. Ile nashuka anambia nini hicho miguuni hapo? Nikamwambia ni ndala. Unajua ni kosa? Akamwambia nilikuwa sina habari. Na sikutafuta kwamba anisomee kipengere, lakini nikajifunza kwamba kama wataamua barabarani kutafutia makosa, tunayo ya kutosha kabisa. Yaani hata wewe ulivyokaa tu hapo sasa hivi, serikali ikaamua tu ikutafutie kosa ushtakiwe, lipo. Hata kodi hujalipa zote. Yapo tu. Kwa hiyo usije ukaanza kutembea hivi kifua mbele ukasema mimi kwa sababu sijakamatwa niko sawa sawa. Yaani wakiamua wanatafuta tu jina lako, basi mapato yako yataangaliwa vizuri kabisa, tuletee risiti za kodi. Mwisho utaanza kusema nilikuwa sijui kwamba hata mboga za majani inatakiwa zilipiwe kodi. Makosa yapo tu. Sasa sikiliza, Mungu anapokusemesha na kama hukumuelewa, hiyo sio sababu ya kusema nilikosea kwa sababu sikukuelewa. Na ana kanuni zake huyu Mungu wetu huyu. Akamsemesha Samueli usiku, akamwambia Samueli, Samueli. Yeye Samueli akadhani kwamba ameitwa na Eli. Akaenda akamwambia niko hapa Bwana. Eli akamwambia mimi sijakuita. Akaenda tena mara nyingine, akarudi tena. Mwisho Eli ndiye akaelewa kwamba huyu atakuwa anasemeshwa na Mungu, lakini kwa sababu ni mtoto mdogo haelewi. Na sikiliza hapa, kuna namna ambapo ukimjibu Mungu anapokusemesha umemwambia endelea kuongea. Kuna namna ambavyo ukimjibu Mungu umemwambia nyamaza na hakusemeshi tena. Iko namna. Na usije ukaniuliza kwa nini hasa Mungu anaweka masharti magumu katika kutuongelesha namna hii. Hata mimi sijui, usiniulize maana na mimi sijui. Ila nachojua ni kwamba kuna namna akikusemesha, ukijua kujibu ataendelea kuongea. Kuna namna akikusemesha, ukijibu vibaya Ananyamaza. Ila kwa sababu ni Mungu mwenye upendo, atatumia tena staili nyingine ili ikiwezekana ushtuke. Ndipo anaambia ukisemeshwa tena awamu hii sema, sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanya nini? Anasikia. Na alivyosema tu vile tayari Mungu akaendelea kuongea. Mungu anasema nasi kwa njia kadhaa. Moja, anaongea na sisi kupitia sauti tulivu ya moyoni, kupitia nafsi. Kuna saa Mungu amekusemesha kupitia nafsi yako mara kadhaa. Na ukisikia unasemeshwa ni mojawapo ya ishara kwamba we ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Mungu anatusemesha kupitia Biblia. Ndio sehemu kubwa kuliko zote ambazo nitazisema. Kubwa kuliko zote ni Biblia. Unaweza ukafungua neno lake ukasikia kuna maneno Mungu anakusemesha. Likasomwa mimbarani ukasikia neno linakugusa. Mungu anatumia Biblia kuliko vyote, na njia zote ambazo zitatumika ambazo na huenda nikazisema lazima zipimwe katika Biblia. Haleluya. Mungu anakusemesha kupitia matukio. Kuna tukio linaweza kutokea kubwa kwenye maisha ukasema, lakini hapa kuna kitu Mungu ananiambia kuhusu maisha yangu hapa. Lazima nirekebishe kitu fulani, lazima nibadilishe kitu fulani. Anaongea nasi kupitia matukio. Mungu anaongea nasi kupitia ndoto. Na ndoto zina vyanzo vitatu muhimu. Chanzo cha kwanza Mungu, chanzo cha pili shetani, chanzo cha tatu wewe mwenyewe. Kuna ndoto ni matokeo ya kimungu na lazima pia zipimwe kwenye Biblia pia. Ikikinzana na Biblia tunaiweka mkasi. Kuna ndoto zinaletwa na shetani pia, na analeta za kwake. Kwa lazima uzipime vizuri. Lakini kuna ndoto ni matokeo ya chakula ulichokula, ni matokeo ya vitabu ulivyosoma, ni matokeo ya movie ulizoangalia. Huwezi kuangalia Anaconda alafu usiku unaota unakimbizwa na nyoka useme shetani kabisa, Lucifer. Hapana, tunakuuliza uliangalia movie gani? Kwa hiyo lazima tuvitazame hivyo vyote. Sasa iko hivi, wakati fulani tunakosa hekima na namna ya kuenenda, maana Mungu ametupa maonyo fulani kwenye maisha yetu. Nimetoa mfano huu na wewe uisikilize. Hujawahi kukutana na mtu, umehamishwa kazi, ofisi, pale kazini amekuja mtu mpya, unajikuta tu automatic bila hata sababu, humjui kwa kina, lakini unasikia tu nafsi inagoma kumsogelea. Yaani kila anajaribu kuwa karibu na wewe, na wewe unajisikia kana kwamba lakini hana ubaya, ndio amekuja juzi, ndio ngoja nisogelee. Lakini kila ukijaribu kumsogelea unasikia kama kuna kitu kinakwambia weka mipaka na huyo mtu. Lakini unajikaza, unajiuliza, lakini mbona hana kosa lolote, hajanifanyia kitu kibaya. Ukipuuza ile sauti, unavyoendelea kusogea, huyu mtu baadaye anaweza kuja kukuumiza kwenye maisha. Baadaye unaweza kukumbuka, kumbe ndio maana kila nilivyokuwa najaribu kumsogelea nasikia kama nafsi inafanya nini? Inakataa. Ni Mungu alikuwa anakusemesha. Njoo kwenye biashara, kuna wale tunawaita partner wa biashara. Unatamani kufanya biashara na mtu fulani, Mungu anakupenda sana. Ni kweli ukitazama kama inalipa hivi, lakini unasikia Roho wa Mungu anakukataza, anakuambia ni kweli inalipa, lakini usisonge zaidi ya hapo. Ila unasema nashawishika, naona kama inalipa hivi. Usiposikiliza ukapuuza, umefika pabaya. Hasara ikitokea ndipo unashtuka. Kuna wengine mpaka sasa hivi hapa, mambo mnayokumbana nayo kwenye ndoa zenu, Mungu aliwapa maonyo wakati wa uchumba, ila hukusikia. Ijapokuwa tu kuna habari njema hii, tunaye Mungu mtenda miujiza, anaweza akabadilisha maji kuwa divai. Shida hawataki kuamini. Inawezekana kabisa. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 fungu la 15 na la 16. Waefeso sura ya ngapi? Sura ya 5 fungu la 15 na la 16. 15 na 16. Na kushauri kabla hujasoma ndugu yangu Mganda, na washauri baada ya hili somo, kwa sababu litakuwa kwenye SAVP, litakuwa Mahubiri TV, rudia tena upate muda ulisikilize tena na tena. Kuna kitu Mungu anahitaji kusema na wewe. Karibu.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Naam.
Waefeso sura ya 5 fungu la 15 na 16.
Ndio.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda.
Stop hapo. Mimi naomba mzee Mganda yeye asome, alafu mimi na nyie tuangaliane. Hiyo sentence ni kubwa sana hiyo. Anasema basi angalieni kidogo.
Angalieni sana.
Angalie namna gani?
Sana.
Sana. Ni kama vile huko hapa hivi mimi natembea namna hii, alafu nisikie kule Pastor Bomani ananiambia mchungaji, angalia sana hapo uliposimama. Ina maana kuna kitu hapa ambacho ni cha hatari, mimi sikijui ila yeye anakijua. Kwa ananipa onyo, anasema tembea lakini angalia sana hapo. Lakini angesema tu angalia hapo, najua issue sio kubwa. Ila akisema angalia sana hapo mchungaji, angalia sana hapo, najua kuna kitu hapo. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Wewe unaenenda namna gani kwenye maisha yako ya kila siku? Anasema angalia sana, usiangalie kidogo, angalia sana. Angalia sana pale nyumbani kwako wewe. Angalia sana pale ofisini kwako. Angalia sana hapa kanisani kwako. Angalia sana jinsi unavyoenenda.
Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Stop. Kuna watu mienendo yao ukiwatazama unajiuliza hivi ana nini? Ana hekima huyu? Paulo anasema ninyi nimewatazama, staili yenu nikiangalia mnavyoenenda, si kana kwamba hekima hamna, maana hekima mnayo lakini hamuitumii. Wewe unampa mtu chungwa, alafu unakuta na niangalie, analimenya kwa kutumia meno, alafu wakati ana kisu. Unatazama, labda itokee tu bahati awe amevaa nguo zilizochanika alafu chafu. Tuko sawa sawa eh? Yani nguo hizo zimechafuka, chafu, zimetoboka toboka, alafu huku amevaa katambuga upande huu, alafu huku amevaa ndala ya bata upande huu mwingine, alafu shati limechafuka. Ukimwona anafanya hivyo haitakushangaza. Naongea na watu au na binadamu. Kwani itakushangaza hiyo ukimwona kwenye mazingira hayo? Lakini ukuta amepiga suti na tai, ukimtazama unasema nguo alizovaa ni kama ana nini, lakini vitendo.
Na hekima.
Maana wenye akili huwa hawamenyi machungwa hivi. Hadi baadaye uko umekaa naye umetulia, bwana vipi na suti yako yote hii unakula hivi? Anakuambia sasa ngoja nikwambie siri iko hivi. Maganda ya machungwa yana tabia nzuri sana ya kusafisha meno. Angalieni jinsi mnavyofanya nini, mnavyoenenda.
Mnavyoenenda.
Hey, sikiliza. Nawaambia Wakristo, matendo mema sio tiketi ya kwenda wapi? Tiketi ni Yesu, hiyo haina mjadala, haina mbadala. Lakini sisi tuliookolewa kuna namna tunatarajiwa kuwa. Tuko sawa sawa? Yaani kuna vitu ambavyo wewe ukivitenda mtu mwingine anasema hivi, hawa ndio ambao wamempokea Yesu hawa kweli? Yaani anakutazama anasema kama waliompokea Yesu bado wako hivi, ngoja niendelee kula maisha. Maana nilitaraji huko wanakoenda kuna badiliko linatokea. Lakini kiwatazama nakuta nao wako vile vile. Akikuta kwenye dili, nikisema dili kule kazini, dili za michongo umo. Mwisho anatazama anasema nilijua kwamba hawa ambao wamemjua Yesu tabia zao ziko tofauti kidogo, lakini mbona namtazama na yuko. Paulo anawaonya, anawaambia angalieni jinsi mnavyofanya nini, mnavyoenenda, chunga sana. Hata hivyo tukubali tu huu udhaifu ili Mungu atusaidie tuweze kurekebisha. Kitendo cha kuhubiri Injili, kufanya mikutano tunayofanya, Ni ishara ya kwamba tumefeli. Mpaka hapo watu wameshtuka, sema anayeongea ni mkurugenzi wa huduma na yeye anasema ni kweli, ni ishara kwamba tumefeli kabisa. Unasema kwa nini? Kaangalie kwenye Biblia yako, Yesu anapowatuma watu kwenda kuhubiri, hakuna sehemu moja aliyowaambia mkafanye mikutano. Ukiona hilo fungu niletee. Unasema sasa aliwaambiaje? Alisema nendeni mkahubiri Injili. Na wewe utanitazama useme, kwani wewe mchungaji ufanye mikutano? Nafanya kabisa. Ndio maana nimetangaza kwamba ni failure. Mungu alikuwa amekusudia kitu gani? Nenda kamwangalie Yesu alivyokuwa anafanya. Hata mtu akiniuliza, mchungaji, siku ya Sabato nichemshe, nisichemshe, nipike nisipike, unaambia ni simple, usiniulize mimi. Angalia Yesu alivyoshika Sabato, hiyo ndio role model, ndio final. Musa alichemsha, iko wazi kabisa. Lakini Yesu alikuja kuweka kitu katika mstari. Ndio maana mwenyewe anasema wote waliopita nyuma yangu walikuwa ni wezi na nini? Na wanyang'anyi, ila nimekuja mwenyewe. Kwa hiyo kwenye kutunza Sabato muangalie Yesu. Na kila kitu kwenye maisha muangalie Yesu Kristo alivyofanya. Nenda kaangalie mikutano yake Yesu ambayo tunasema alifanya. Kikweli hakufanya mikutano, ila alipokuwa amekaa namna hii walikuja. Muangalie jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa. Hutakuta Yesu ameweka mabango mahali wanafunzi wake, nendeni mkawatangazie watu huko, waambieni tutakuwa na uamsho wa siku 7. Hutakuta popote pale. Ila tu ile ndume ikitua mahali tu pap, watu wanaambizana. Vipi? Asema tumemuona. Haleluya. Yuko nyumba ya, anasema ya Simoni Mkoma. Kasome pale vizuri. Kwa Simoni Mkoma walikuwa hukanyagi hivi hivi. Waliposikia yuko hapo wakajaza nyumba mpaka hakuna mahali. Akisikika yuko mahali, ilikuwa inamgharimu akihitaji kupumzika apumzike usiku au akimbilie kwa Lazaro. Anaenda kugongea chumba cha Lazaro. Sasa Lazaro, nipishe nipumzike hapa kidogo, watu wanataka kunimaliza kabla ya wakati wangu. Ili nigharimu, nikaanza kufuatilia maisha ya wanafunzi wa Yesu. Akasema hivi hao jamaa nao walifanyaje? Kuja kuchunguza. Kabla ya Pentecost nao walikuwa na kastaili kao. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu tu wakaanza kufanya uzembe mmoja. Wakakaa pale, maana watu walikuwa wanawafuata, wakakaa wakatulia. Walivyotulia hapo Yerusalemu, ikabidi Stefano afe. Alivyokufa tu jamaa wakaanza kusambaratika. Kila walipokanyaga, nenda kaangalie, hawakufanya matangazo. Unasikia tu jamaa wanalalamika huko, wale walioupindua ulimwengu wamekuja mpaka huko. Maana wakitua tu mahali watu wanauliza, nani anasema walikuwa na Yesu? Mmejuaje walikuwa na Yesu? Asema alikuwa tu anakatiza hapo, amekutana na mlemavu mmoja akamwambia inuka. Ikawaje? Akainuka. Sema sio ya kubumba, sema mtoto wa mzee fulani tunamjua. Alafu wamesemaje baada ya hapo? Tulivyomuuliza maswali kwamba imekuwa kuwaje, aliongea neno hili. Asema tubuni maana ufalme wa Mungu umekuja. Alienda nyumba ya nani? Sema aliingia hapo. Twendeni. Nataka kusema nini? Kama tabia zetu zikimwakisi Kristo, ikiwa tabia zetu zikimwakisi Kristo, watafunga safari na kututafuta tulipo. Tukiona bado hawafungi safari, tukae chini na kujitathmini. Anasema tuangalie sana jinsi tunavyoenenda. Kwa nini nasema kuna mahali tumepoteza mwelekeo hapa? Biblia ina kila kitu. Ukiangalia kwenye habari ya uchumi, ilitakiwa waje wajifunzie kwetu. Ukikuta tunalialia kwenye mambo ya uchumi, kuna mahali tumechemsha. Haikutakiwa tuwe hivi. Hey, sikiliza. Mna habari ya kwamba aliyeanzisha kampuni ya Colgate alikuwa ni muumini wa kanisa hili? Stop kidogo hapo unisikilize. Afrika Kusini, katika machimbo makubwa ya dhahabu karne ya 18 kuelekea ya 19 yalikuwa yanamilikiwa na Mwadventista.
Ni bahati mbaya tu alikosea hiki ambacho nakwenda kuwafundisheni leo hapa. Bahati mbaya sana alikosea mwishoni, kwa sababu wakati anakaribia kuanguka kiuchumi, Mungu alimuonyesha Ellen White, akamwambia huyo jamaa anakwenda kutikisika kiuchumi, na mawazo ambayo atayafanya ni kuuza kampuni, atauza hiki, atauza na hiki. Mwambie asije akafanya hivyo, maana anatikisika kwa muda, Bwana atamuinua tena. Jamaa kaletewa barua kutoka Marekani akiwa South Africa, wakati huo wanatumia mifumo duni ya kusafirisha taarifa. Alipoletewa ile barua kutoka kwa Ellen White, yule bwana akaiweka mahali, akasema, wakati huo ana msongo, maana anatikisika kiuchumi, biashara inadondoka. Akasema huyu mama barua zake nitasoma siku nyingine. Akaweka ile barua kwenye shelfu lake akatulia. Msongo wa mawazo ya kiuchumi, pambana pambana kabisa. Mwishoni kabisa ile kampuni alikuja kuiuza. Alipouza kile ambacho alifikiri kwamba angekifanya, akafilisika kabisa, mambo yakawa duni kabisa. Ndipo siku moja amekaa anasema, ngoja angalau nisome barua za huyu mama za zamani, huenda zikanipa faraja. Anapekua barua, anasoma anasoma, ndipo anagundua kuna barua hakuwahi kuifungua. Kuja kuifungua, ina maelekezo kuhusu anguko la kampuni yake na ni kitu gani achukue kama tahadhari. Akajikuta amefanya makosa yale yale aliyoonywa kwenye barua. Laiti angelisoma mapema ile barua, angefuata ule ushauri, maana ilikuwa ni ushauri kutoka mbinguni. Sikiliza hili. Hekima, fungu la 16. Soma fungu la 16 ndugu yangu hapo.
Anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Ndio. Ndio. Hapa ndipo tunakosa lingine, tukikomboa wakati, maana zama hizi ni za kitu gani? Hatuthamini muda. Yaani kama kuna watu hawathamini muda ni sisi. Tukubaliane tu, ni kweli. Na usipokubali shida yako na udhaifu wako huwezi kubadilika. Lakini kukomboa wakati ni changamoto, na ni kwa sababu hatujui thamani ya muda. Kuna watu kadhaa nawafuatilia duniani, navutiwa na maisha yao. Mmoja wapo ni Tiger Woods, yule mcheza tennis maarufu. Analipwa kwa sekunde. Yaani sekunde ikigonga tap, anajua senti kadhaa hizi zimeingia. Na vijana wengi walioko hapa wananisikiliza, kuna sentence nasema saa nyingine hawanielewi, nitairudia, kuna mwaka utanielewa. Mshahara ni madawa ya kulevya unayopewa na aliyekuajiri ili usahau ndoto zako. Kwa sasa hivi hutaelewa kabisa, kwa sababu ulikaririshwa. Na kuna watu ambao wataingia makaburini na watazikwa na njozi ambazo Mungu alikuwa ameweka kwenye bongo zao, lakini hawakuzitimiza, maana walipofushwa macho na kitu kinaitwa mshahara. Ni ngumu, lakini imeze hivyo hivyo. Na ukifanyia kazi ukifaidika, hutanikumbuka. Hii ni kwa ajili yako na familia yako. Unasema sasa mchungaji, tufanye nini? Sikiliza, wewe unayelipwa shilingi 600,000, ambaye unaondoka unasema kabisa nina shilingi 600,000, mshahara wangu ni shilingi 600,000. Hiyo 600,000 igawanye, gawanya kwa mwezi mzima, ndipo utajua kwa wiki ni shilingi ngapi. Ukitoka hapa igawanye kwa siku, utajua ni shilingi ngapi. Gawanya kwa masaa, utajua ni shilingi ngapi. Na kuna ujinga mwingine ambao umewekewa, sijasema upumbavu, nimesema kitu gani? Ujinga ambao umewekewa na hata ushtuki. Ukiulizwa unaambiwa, ehe, mwezi una wiki ngapi? Unajibu kabisa wiki 4. Ha? Mbona nimeangaliwa vibaya hapa? Sio kweli. Kuna mahesabu hapo unafichwa kijanja kabisa na hata ushtuki kabisa. Kama mwezi una wiki 4, wiki moja ina siku ngapi? Wiki 2, wiki 4, 28. Hii miezi mingine ambayo ina siku 30 mnaipigia mahesabu wapi? Yenye 31 unaipigia mahesabu saa ngapi? Ndipo ukaingizwa kwenye mkanganyo mwingine kabisa na ukaridhika, ukaambiwa siku moja ina masaa 24 na ukasema ni kweli.
Hata hivi ninavyoongea hapo unanishangaa kama vile nimechanganyikiwa. Lakini inacheza tu na akili yako na wewe unaridhika masaa 24 ni kweli 24. Ehe, bosi unamfanyia kazi masaa ngapi? Masaa 8. Ukipiga mahesabu ya masaa 8 au hata kama ni mpaka 10 umefanya kazi. Ukipiga 24 toa 10 bado utajiona wewe ndio una mengi kuliko bosi wako, lakini kiukweli sio kweli. Siku kama ina masaa 24 sawa kwa mtazamo wako wewe, lakini mimi kwangu siku ina masaa 12, mwisho wa kunukuu. Ukitoka kazini masaa baada ya masaa 8 ya bosi wako, haya masaa mengine yanayobakia ili 12 yakamilike sasa, uingie usiku umechoka umelala. Kuna masaa hapa ambayo ukiyapigia mahesabu, hujapiga mahesabu ya muda uliotoka kazini kwenda nyumbani kwako, hujapigia mahesabu, umepotea hapo. Hujafika hapo nyumbani, kuna ile ya kuitwa kesi za watoto, huyu kamfinya huyu, huyu kafanya hivi, ukamilishe nazo. Hujapiga mahesabu kuosha vyombo, hujapiga mahesabu mpaka na upishi utakaopika, hujapiga mahesabu ya kula. Hutakuwa na muda wa kufanya vitu vyako. Mwisho unatumia hela katika staili ifuatayo. Nitazame. Unapata, unakula, inaisha, unakopa, inakusukuma. Ukifika hapa kwenye kupata tena, unakumbuka madeni, maana nao watu wanaodai wanajua kukalia watu kooni, unalipa. Kwa hiyo kama ulikuwa inakuzungusha katika ule mzunguko, unafika nayo mpaka hapa, kwa kuwa ulianza kukopa, umeanza kuipunguza, kwa hiyo itakuwa inaishia hapa. Kwa hiyo inabidi ukope tena ili angalau utoboe ufike hata pale ulipokuwa unafika siku nyingine. Kwa hiyo unakopa, na baada ya hapo ukifika pale unajikuta sasa unaingia kwenye mfumo unaofuata unaosema hivi, kopa ili nilipe. Kwa hiyo sasa unakopa ili ulipe madeni. Unavyoendelea hivyo unajikuta we kazi yako ni kukopa ili ulipe nini? Madeni. Kwa hiyo mwisho kabisa utakuwa ni mtu wa kupoza madeni. Huyu akikamia sana unawahi kwa huyu ili umpoze huyu. Kinachofuata ni msongo wa mawazo. Tuko sawa sawa eh? Msongo wa mawazo ukijaa, utendaji wa kazi unafanya nini? Ukipungua, kitakachofuata hapo ni uongo unaorudiwa. Maana ili huyu naye anadai na yule anadai, inabidi sasa utengeneze uongo sasa. Na bwana sikiliza msiba. Yaani unaanza kuua watu ambao hata hawapo. Unatengeneza mjomba ambaye hayupo na unamuua na mnazika. Lakini ukitazama vizuri mgogoro uko wapi? Ni kwenda kwa hekima, sawa sawa? Kosa la kwanza hukuenenda kwa hekima. Kosa la pili hukukomboa wakati. Haya makosa mawili yanakugharimu maisha yako yote. Na unarithisha mgogoro kwa watoto wako. Unaendelea kuzunguka huu mgogoro, watoto nao wanakuja hapo hapo. Usipokaa chini ukasema sitaki huu ujinga, usipokaa chini ukajikosoa ukasema huu ujinga siutaki, utabaki pale pale. Na hili nikasema sielewi. Mtu ambaye anasema hujambo, asema sijambo, mnaendelea vizuri kabisa, tunaendelea vizuri. Hawajambo wote, hawajambo. Watoto wazima. Mke sema hajambo kabisa. Mnatunyima nini huko? Sema tupo tu. Haise vizuri. Za siku nyingi. Nafikiri umeanza kunielewa sasa eh? Kuukomboa nini? Wakati. Hiyo yote hiyo hapo umeitazama hapo, kuna kitu kinapotea hapo. Sasa sikia. Siku moja mfalme Farao alikuwa amelala, akaota ndoto. Hii ndoto ni inafahamika sana kwenye Mwanzo sura 41. Wewe utaisoma kwa muda wako, wewe sasa hivi nisikilize tu ili tuweze kuukomboa wakati. Anasema wakati amelala akaota, akaona kuna ng'ombe 7 wamejitokeza. Na hiki ninachokuambia leo hii kitakusaidia baadaye. Maana kuna mahali nikisema Kama sio kwenye eneo hili hili, kwenye mimbari hii hii, kuhusu mwaka huu na utunzaji wa nafaka, waliosikia walisikia. Sina maana kwamba mimi sio nabii kabisa, usije ukaniingiza kwenye hilo kundi. Ninaongea tu mambo ya Roho wa Mungu basi. Akaona wametokea ng'ombe wanono, lakini kwenye mto Naili. Ghafla akashangaa wamekuja ng'ombe wengine 7 waliokonda. Walivyojitokeza waliokonda, wakawala hawa ng'ombe ambao wamenenepa au wamenona. Lakini anasema, King James ndio imeweka hii sentence, sijajua katika hii version nyingine. King James inasema wakawala na ikaonekana kana kwamba hawajala kitu. Hujanielewa? Yaani waliokonda wamewala walionona, alafu Farao akiwatazama alitarajia kidogo nao angefanya nini? Lakini akiwaangalia ni kana kwamba hawajafanya nini? Hawajala. Farao alipozinduka tu usingizini akasema hata hii ndoto ina maana gani? Na moja ya ishara ya kwamba ndoto uliyoota ina maana, mara nyingi inakusumbua baadaye. Ni moja tu ya ishara. Mwanaume akalala tena. Alivyolala awamu hii anaota masuke ya ngano. Anasema ni mti mmoja lakini ukatoa kama matawi 7 wa ngano. Na yako vizuri kabisa. Ghafla yakaja tena matawi yaliyokondeana, yakayala haya tena yote. Mwanaume alivyoamka asubuhi akaita waganga. Waganga njoni, wenye hekima njoni, na kwa sababu ni mfalme kila mmoja atakayemuita anakuja. Walipokuja pale, niambieni ndoto hii ina maana gani? Akahangaika, wakahangaika, hakuna majibu. Mtu mmoja tu, mnamkumbuka, ni mnyweshaji wa mfalme. Akaja anasema, awamu hii nimekumbuka kosa langu. Anasema, kosa gani? Anasema kuna mtu yuko gerezani. Biblia yangu inasema ni miaka 2 baadaye. Yukoje? Anasema tuliota ndoto watu wawili, mimi mtaalamu wa juice na mtaalamu wa mikate. Alivyotufasiria ilikuwa ni hivyo hivyo. Anasema ikoje? Anasema huyu bwana mimi niliota, nikaota kwamba, na mnakumbuka ile kikombe chake amekishikilia Akaniambia baada ya siku 3 nitarudishwa. Yule wa mkate, kwa muda wako asome sura ya 40 ya Mwanzo kwa muda wako sasa hivi wewe nisikilize. Huyu wa mikate aliposikia mwenzake ameambiwa atarudishwa, na yeye akasema na mimi nimsimulie kwangu. Kumbe na yeye aliota ndoto ila alificha. Anasema wewe, sasa mimi niliota nimechukua mikate alafu ndege wakaja wakachukua. Sasa ya kwako. Ya kwako sio kama ya mwenzako. Wewe kichwa ndio kitaondoka. Lakini Yusufu alijua yupi wa kuongea naye. Nisikilize vizuri. Na wewe elewa ni yupi wa kuongea naye. Haleluya. Akamwambia mnyweshaji wa mfalme, utakaporudi kule tafadhali nikumbuke. Jamaa akamsahau miaka mingapi? Naomba unitazame sasa hivi, natumia sauti ya kawaida. Usilalamike watu wakikusahau, ni kwa sababu muda wake haujafika bado. Usiharakishe mambo. Ninajua kuna watu mmesaidia watu wengi hivi unavyonisikiliza, lakini wote uliowasaidia ni kana kwamba hawakukumbuki tena. Ni kosa kubwa sana kutafuta malipo kwa watu ambao uliwasaidia. Kosa kubwa sana. Nyamaza kimya, maana miaka 2 bado. Akasema mleteni. Biblia inasema cha kwanza alipoletwa tu walimnyoa nini? Nywele. Maana yake ni nini? Alikuwa ovyo kabisa, mpaka wanasema haiwezekani aende mbele ya mfalme hivi. Nakupa habari njema, Yesu akikuita, cha kwanza dhambi zako zote zinafutwa. Ndio step ya kwanza. Akafika pale mbele, anaanza kumsimulia. Alipomsimulia, jamaa hakuongea maneno ya kiburi. Yusufu alikuwa mnyenyekevu. Anamwambia kwanza, Farao akamwambia, nimeambiwa kwamba wewe unatafsiri ndoto. Sikiliza hiyo kitu Sikia majibu ya Yusufu. Anasema hapana, sio mimi. Haleluya.
Ingekuwa wewe. Ndugu mfalme, kabla ya kuongea naomba kamera ziletwe, waandishi wawepo. Jamaa anasema sio mimi, na ingeishia pale, huenda angesema halo, ulikosea, huyu mtu sio. Lakini akawahi akasema kuna Mungu. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie hiki kinachokisema kituame kwenye moyo wako ili ukifanyie kazi. Chochote ambacho Mungu amekupa, karama yoyote, iwe ni mali, iwe ni shule, iwe ni cheo, iwe ni akili, Mungu alikupa ili utukufu uwe wa kwake. Hilo likiingia kwenye akili yako, pop, ukisikia umekuwa promoted kupanda cheo, hutaanza kuambia watu kwamba hey, unajua tunapiga kazi sana hapa ofisini, nilikuwa natoka hapa saa 9 usiku, wakati mwingine nateseka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameona, mkurugenzi ameona, sijui nani ameona. Ukielewa hiki kinachokuambia, ukisikia tu umepandishwa chap, cha kwanza utaenda kwa Mungu na kumwambia Mungu, umenipa hii ili nikafanye nini tena? Haleluya. Anakuja kumfasiria, anamwambia hivi, ndoto zako zote mbili maana yake ni hii moja. Na mimi sielewagi watu ambao wanatafuta tafsiri za ndoto kwenye mitandao. Huwa nawaambia hivi, unaelewa kwamba sio unabii? Unabii ndio tunasema mnyama maana yake, maji mengi yana maana yake. Ikija kwenye ndoto, kuna saa Mungu anaweza akakuletea kitu na kina tafsiri ya kwako tu. Unasikia bwana, nimeota napoteza hela, sema umaskini huu. Hapo unatembelewa na umaskini. Hakuna, sio kwamba eti mara zote ina maana hiyo. Hakuna. Hata mimi nayeongea na wewe, kuna wakati Mungu alikuwa ananisemesha kwa njia ya ndoto, lakini nilivyodhania nikashangaa sivyo. Kuna sana mimi nilikuwa najidai tu sasa haina elewa inafanana na ile. Hadi na mimi nilipojifunza kuomba. Usije ukadhani kwamba eti na mimi naongea na wewe hapa, hii vitu nilikuwa navijua tu kila najifunza kila kukicha. Na mimi kuna saa nilikuwa nashtuka sema ngoja nirudi kwa Mungu. Mungu, hiki kitu kimetokea mara tatu, maana yake ni nini? Na kuna vingine kabisa unakuta Mungu anakuletea majibu kwamba kuna kitu kinakujia mbele, hakijakaa vizuri, nahitaji uombe ili ukipunguze makali. Hutakimaliza kabisa, lakini utakipunguza makali yake. Haleluya. Na unashangaa kikija papo nasema kumbe ndio sababu ilikuwa hivi. Kuna saa Mungu anaweza kusemesha tu kumwombea mtoto wako tu, lakini anaweza ikaja katika sura ambayo hata sio ya mtoto wako, lakini kwa sababu ulivyo na roho ya ajabu, ulivyoona sio mtoto wako ni mtoto wa jirani, ukaacha kuomba. Nilimuota nani mtoto wa nani hapa Ikawaje? Ananihusu nini mimi mtoto wa mwingine? Kumbe saa ile ulivyoona ile ilitakiwa maombi ungeliyafanya yangekuja kuangukia kwa wakwako. Mungu atusaidie sana. Anasema ndoto uliyoota yote ni kitu kimoja. Inakuwaje? Anasema kuna miaka 7 inakuja. Kumbe hapa wanyama waliwakilisha miaka, wakati kwenye unabii wanyama ni taifa. Miaka 7 anasema inakuja ya shibe, na inapokuja miaka 7 ya shibe itafuatiwa na miaka 7 mingine ya njaa. Sasa enenda kwa hekima. Na hapa nataka ndugu zangu mlioko hapa mnisikilize. Kila mtu kwenye maisha anapitia nyakati 7 hizi. Kila mtu, iwe ni mcha Mungu au sio mcha Mungu, nyakati 7 lazima uzipitie. Usipotumia hekima namna ya kuzitumia hizi nyakati 7, utakuja kulia baadaye. Hamjawahi kuona watu ambao waliwahi kufanikiwa wakapanda wakapanda alafu wakadrop ghafla? Umewahi kuona kwenye maisha yako kitu kama hiki? Alikuwa vizuri kabisa, haijalishi ni katika area gani yoyote ile, iwe ni area ya kiuchumi, iwe ni area ya cheo. Na wengi wamekosea. Nenda kaangalie kwa mfano watu ambao wanashinda hizi bahati nasibu au wanaopata hela za madini. Mpaka sio kila hela ya madini ni ya mashetani, usije ukakariri. Kuna wengine kabisa bahati na waangukia bilioni 2 pupu, lakini kwa sababu ubongo wake ulikuwa haujajiandaa na nyakati ile, akipata ile bilioni 2 pap, Anasema nilikuwa nasikia watu wakisimulia kuna kulala Dubai, na mimi nataka nie. Anakaa kwenye hilo hoteli la kulipa milioni 3 kwa usiku mmoja, anakaa humo, anakuja kugundua usingizi ni ule ule. Sio kwamba pale ukilala unaanza kuhamishwa unaenda mbingu ya tatu. Akagundua kwamba vitanda ndio viko tofauti, lakini usingizi ni, na wakati mwingine huenda kiwewe kinakuwa kikubwa hata usingizi pia usipate, maana kiwewe nacho pia ni tatizo. Ni kama mimi zamani baba akiwa ananiambia tutasafiri wote likizo hii tunaenda Moshi mjini au Arusha, usiku huo silali. Nilikuwa na saa yangu ya disco, inaitwa disco ile ya kufanya hiyo. Mkanda umekatika, nimefunga na nani na rubber band. Usiku naamka naangalia hivi ni saa ngapi? Na unakuta kila ukicheki hivi ngoma inasoma saa 9. Sasa mbona masaa hayaendi? Unaenda unalala, ukiamka tena inasoma 9:30. Yani huu muda wote nusu saa tu. Nyakati. Kuna kipindi fulani kilifutwa kwa sababu kilikuwa kama kinadhalilisha, lakini kilikuwa kina message nzito sana. Hata mimi kwa mtazamo wangu sikuona sababu kubwa ya kukifuta, ile ilitakiwa tu kirekebishwe. Kilikuwa kinarushwa na hawa wachekeshaji hawa wa zamani, hawa waliokuwa TBC mwanzoni. Walikuwa wanaonyesha mtu maarufu ambaye aliwahi kuwa maarufu lakini amedrop. Mnakumbuka eh? Kama vile wanamcheka hivi. Mnakumbuka hicho kipindi eh? Ni kana kwamba inadhalilisha, lakini ile ni message. Ni message kwamba kuna watu walishindwa kutumia miaka 7 ya kwanza ya maisha yao. Hizi nyakati 7 hizi ukishindwa kuzitumia kwenye maisha, na Mungu alivyo wa ajabu, ni kanuni ya maisha lazima itokee. Yaani huwezi kupingana na hii kanuni, ni kanuni ya maisha. Lazima kuna mahali unaanza, unapanda. Unapanda. Na watu wengi hawatupendi kuonyesha historia tulikotokea. Lakini uhalisia ni kwamba tulitokea zero. Na vijana wale wana tabia ya kutamani kuvuka stage. Miaka 7 usipende kuivuka hivi hivi. Ni hatua kwa hatua, kuna mafunzo unayapitia, unaendelea kupanda. Hey, nisikilize ambao mmeingia kwenye ndoa juzi. Kila ndoa lazima ipitie miaka 7 ya awali, nyakati 7 za lishe kwenye ndoa. Lazima, yani upende usipende, ni lazima. Mtapitia furaha, mtapitia vicheko, mtapitia kutaniana vizuri kabisa. Kuna saa mnapika wote jikoni, kata nyanya, kata kitunguu. Ikishapita nyakati 7, automatic inakuja tu chap. Usia kata kitunguu, umeanza kunitawala, umeanza. Ni kawaida. Lazima ujue namna ya kuzitumia hizi nyakati. Na mimi nawaambia vijana, hey, ambao mmeingia kwenye ndoa juzi juzi hapa, mna mwaka mmoja, una miezi, tumia vizuri hii miaka 7 ya shibe. Furahia. Kama mnakwenda out wote, nendeni. Saa yaja utakumbushia out. Na jibu itakuwa rahisi tu, napambana na ada za watoto. Juzi Robert Kelly ameshutumiwa na zile shutuma mnazozifahamu, na kesi imeendeshwa kwa muda mrefu na ikaonekana kwamba amekuwa na hatia, na baadhi ya watu wakawa wanashadadia kidogo pale na nini. Sasa kuna bwana mmoja ni wanamuita minister, ni bwana mmoja anahubiri sana masuala ya weusi, anapenda kuasa vijana weusi sana, ni mpigania haki za weusi. Yeye hajali yuko Afrika yuko wapi. Alikuja wakati fulani Malawi akawasema viongozi wa Kiafrika vizuri sana. Nilipenda speech yake, aliwasema kweli kweli wakiwa wamempokea airport, akawawasha hapo hapo. Akaambia, najua mko hapa mnafikiria nimekuja kuwaletea misaada, sijaleta msaada hapa. Nilichokuja kuambia ni kwamba tumieni akili, mna hela za kutosha, mna mali ziko hapa, tumieni akili.
Sasa juzi wakati Robert Kelly anayo mashutuma na nini, yule bwana akaulizwa swali, akamwambia, mzee, wewe unawapenda sana vijana weusi na umekuwa ukiwasema sana vizuri, unasemeaje hoja ya Robert Kelly kwa matendo aliyofanya? Alitoa statement ya hekima sana yule baba. Akamwambia, nimesikitishwa sana kuona baadhi ya vijana weusi nao wanamposti Robert Kelly vibaya kwenye mitandao. Kwa kuwa mahakama imesema hivyo, sitaki kusema sana, lakini ninachotaka kuambia vijana ni hiki: kilichompata Robert Kelly, jifunzeni, kinaweza kuwapata na ninyi. Jifunzeni kutumia nyakati vizuri. Hiyo sentensi ni kubwa sana. Nisikilize. Kama unatafuta pesa, nimesema kama unatafuta, umechemsha kabisa. Nakupa tahadhari mapema, umechemsha kabisa. Usitafute pesa, itakuua kabisa. Kama unatafuta pesa, umechemsha kabisa. Kwa nini nakwambia umechemsha? Pesa haitafutwi, pesa ipo, ila inatakiwa wewe uwe katika level ya kuivuta. Angalia jamani, tuongeeni tu kweli. Biashara ile ile ambayo unalalamika kwamba haingizi pesa, mwenzako anaingiza nao pesa. Hapa sasa hivi hapa tuwe na mzee wa kanisa kwetu humu ndani ambaye anauza juisi ya ukwaju. Usikie atakavyomsengenya watu. Mmechagua mzee gani wa kanisa ambaye anauza juisi ya nini? Lakini juisi hiyo hiyo inauzwa na Azam. Hivi nimepatia ni Azam ama nani? Nimepatia eh? Hiyo hiyo. Sasa unasema mchungaji, maana yake ni nini? Kabla hujafikia level fulani lazima Mungu akupitishe kwenye stage ubadilike. Nitadadavua zaidi ya hapo ili hata kama ukisahau mengi uyakumbuke haya. Sikiliza. Hili koti unavyoliona hapa hivi, hili hili. Nikalichukua koti hili hili nikampelekea teja, hutalitamani. Tatizo sio koti, tatizo ni mtu. Huu mwili jinsi unavyouona, mwili wako jinsi ulivyo hapo, mwili wako ni mtumwa wa akili yako. Usihangaike kubadilisha mwili, badilisha akili. Haleluya. Usihangaike sana. Na kama unatafuta mchumba, umechemsha. Mchumba hatafutwi. Pandisha standard yako. Haleluya. Ukipandisha standard yako, watu wa level yako watakufuata. Haleluya. Usijishushe hata siku moja. Sasa nimesubiri sana, ngoja tu basi. Atakaye kuja huyo huyo. Sasa mimi nifanyeje sasa? Niliona mmoja ametuma kakichekesho, lakini kakuonyesha mtu aliyekata tamaa. Ni kichekesho lakini kina funzo. Ilikuwa ni jana. Anasema nabembelezea mahusiano yangu angalau yavuke mwaka. Sikia. Yusufu alikuwa yupo gerezani. Mwili wake ulikuwa gerezani, lakini akili yake ilikuwa ikulu. Haleluya. Haleluya. Angalia hata watu wanaoongea nao level ni aliyekuwa anamtumikia mfalme. Sijui kama unanielewa eh? Huwezi kuona hao wengine hawaji, lakini wanakuja watu wa level ile. Pandisha standard. Na Mungu hawezi kuruhusu pesa ije mpaka akili yako ifanye nini? Maana akikupatia sasa hivi hapa, amekupa msongo mwingine. Baba, nipatie benzi baba. Mungu anatazama anasema, mwanangu, ukisikia tu sasa hivi hapa ukiambiwa, ukienda kwenye boda boda, Mungu anakusemesha huyo sasa kwamba we mwanangu unataka benzi Nimekusikia ukiongea na driver boda boda pale, bado standard yako ni ya nini? Maana boda boda kwanza amekuambia tu kutoka hapa kwenda nane nane 7,000. Ulivyolia, ulivyotajua 7,000, Kilio ulichokitoa, ninasikitika bado. Sikia, Mungu hawezi kuruhusu baraka zije katika maisha yako kabla hujabadilishwa mtazamo. Mgogoro mkubwa uko huu mwili, nimekwambia ni mtumwa wa akili yako jinsi ulivyo. Mfano, kuna polisi wako hapo wananisikiliza. Ukiona gari imegonga mti au limeingia kwenye mtaro, mna arrest gari au mtu? Umewahi kusikia polisi wasema hii gari inapelekwa mahakamani? Anayepelekwa ni nani? Hiyo akili yako kama hujajua vizuri kwamba hapo ndio kuna kila kitu. Maombi uliomba, Mungu amekutazama akasema nimekusikia, nimekujibu, lakini mwanangu mgogoro uko hapa. Kitu kidogo ulichopewa tu. Unajua Mungu anakusudia. Kwa mfano tunaomba baraka za kiuchumi, tunaomba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nibariki, baraka za mikono yangu. Malaika wanatazama wanasema, alafu ukipewa nini kinafuata baada ya hapo? Mungu amekusudia uwe mfereji. Sasa kwa sababu amekusudia uwe mfereji, kabla hajakupa milioni 20, Mungu anakushushia baraka kwanza ya 30,000 from nowhere. Umetoka tu kanisani na pap, anakuja kusalimia rafiki yako mlipoteana darasa la 7. Sasa, alo ndio wewe. Sasa, nimefurahi kukuona. Na zawadi ya mwaka mpya 30,000. Na umetoka kwenye maombi hapa sasa hivi, baba. Alafu mkeo kumbe amekuona wakati jamaa anafanya namna hii. Mama akajua tu ule mkono ulivyovutwa, alafu na jamaa alivyo, unajua kuna zile design za kupokea, hutaki watu wao. Mnaenda nyumbani, mama anakuja pale, baba sasa angalau kaka sikukuu, hataki kuambia kwamba nimeona jamaa alichofanya pale. Sasa angalau tungenunua hata kakuku au watoto wafanye nini? Hamna hela hapa. Mbona niliona kama jamaa? Ha? Buku 10. Buku 10 tu. Unaivuta vile, zile mbili unaziminya kwa chini. Ambia hiyo. Mungu kule anatazama anasema nilitaka uwe baraka kwa familia yako, ila kwa staili hii bado. Bado. Usije ukadhani kwamba Mungu hajajibu maombi yako. Alishajibu, ila una mgogoro wapi? Bado hujabadilika hapa. Mpaka Yesu anawaambia wanafunzi wake, nina mengi ya kuambia lakini akili zenu bado. Nenda kaangalia katika mafumbo Yesu anavyotumia mafumbo ya kiuchumi. Mimi nimeangalia Biblia mpaka nimeshangaa, ina mbinu za uchumi za kutosha, mpaka nyingine ni za baraka ambazo zinakuja automatic. Ziko pale. Lakini wakati Yesu anaongea akashtuka, sema watu wakisikia wakizifanyia kazi itakuwa ni shida. Sikia maneno ya Yesu. Wanafunzi wakamwambia, mbona unaongea nao kwa mifano? Anasema ili kusikia wasikie, lakini wasifanye nini? Wasielewe. Maana hii kitu wakiijua wataifanyia kazi kuliko nyie, na wakifanyia kazi mapema wao watasonga mbele, nyie mtabaki nyuma. Maana wajamaa wako sharp sana. Sasa sikia kanuni ya kwanza uizingatie. Miaka 7 ya kwanza itumie kwa ajili ya nyakati 7 zijazo. Kuwa makini sana, acha ku overspend, acha kutumia mpaka unapitiliza. Elewa hii miaka 7 hii utapata kila kitu. Upo kwenye position fulani. Hapa naongea na vijana ambao Mungu amewajalia mmepanda madaraka mkiwa na umri mdogo, iwe ni serikalini, iwe ni wapi, Mungu amekupa hiyo. Sikiliza, miaka ya madaraka yako yoyote itumie vizuri kwa ajili ya miaka ambayo hutakuwa kwenye hicho kiti tena. Usije ukasahau. Kuna mtu akipata madaraka, watu wakija kumtafuta pale alipo, yani una shida gani? Unajua hivi na hivi. Vitu unanipotezea muda na vitu.
Vidogo. Sikiliza, kuna leo lakini kuna nini? Hiyo ikusaidie sana kwenye maisha yako. Nilishawasimulia wale ambao wamesikia historia ya mtu mmoja mkubwa sana katika serikali hii aliyeokolewa na mfagiaji wa ofisi. Mfagiaji wa ofisi. Ila tu ni kwamba yule baba ana tabia ya kuwathamini watu wangapi? Wote. Kila akifika pale ofisini anawasalimia, anasalimia mlinzi na nini, na yule mfagiaji anamsalimia, wanakuwa vizuri. Siku moja mtu mmoja akaamua kumwekea kitu kwenye kikombe. Yule binti akaona, ndiye akaenda akamwambia bosi, usije ukafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Chunga sana. Fungua kitabu cha Mwanzo sura 41. Kwa sababu nakaribia kumaliza, kuna vitu natamani uweze kuvipata hapo.
Mwanzo 41
Mwanzo 41 fungu, anzia fungu la 27.
fungu la 27, Mwanzo 41 inasema,
Ndio. Ndio.
na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke 7 matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa.
Ndio. Endelea.
Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu.
Endelea.
Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri.
Ndio.
Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi.
Naam, endelea. Ishi hapo. Naomba unitazame. Wekeza katika maeneo yafuatayo kwenye maisha yako. Eneo la kwanza muhimu kabisa ambalo nimelisema hapa, la kwanza kabisa, wekeza kwa watu. Nimesemaje? Kabisa. Hii ndio namba moja. Usije ukasahau katika maisha yako. Wekeza kwa watu. Usije ukathamini vitu kuliko watu. Hata siku moja. Ili lipigie mstari kwenye akili yako. Wekeza kwa watu. Wekeza, narudia tena, wekeza kwa watu. Ndio ambao wata raise standard yako. Wasichana mlioko hapa, hawa wamama mashemasi walioko humu, ambao ndio saa nyingine unawajibu makavu, kwa sababu unajua kabisa kwamba pale nyumbani kwake watoto wake ni wakubwa, walishaondoka, hakuna chochote, unasema atanisaidia kitu gani? Unamjibu makavu. Huyu huyu ndiye anaulizwa na mama wa mvulana aliyeko Dar es Salaam. Sasa, mwanangu ameona binti hapo Kizota, asema hey, hebu nisaidie kuangalia hapo, anaitwa nani? Anataja jina. Unasikia tu Alafu yule wa Dar es Salaam anasema kwani kuna nini? Anasema ngoja nichunguze, nitakupa majibu. Maana ulikuwa unamjibu huku ukijua atanisaidia kitu gani huyu, kuna nini huyu, nini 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 nini. Usione nikiwa nakuambia haya hapa, hubiri lolote ambalo halijagusa maisha yangu itakuwa ni msanii. Haya nayokuambia nimeyapitia kwenye maisha yangu hivi kabisa. Hivi ninavyokuambia nimeyapitia, nimeyaona kwa macho. Nimeokolewa mimi na watu ambao hata sikuwatarajia, hata siwakumbuki. Unashangaa unafika mahali pa hatari kabisa, mtu anakuja anaingilia kesi yako mpaka unamtazama sema huyu ni naye yuko kimya, anapambana mpaka mwisho. Umetokeza kule anakuambia mchungaji, najua umenisahau.
Ulinisaidia ada wakati nasoma Kisutu. Primary sema. Mwaka gani sema? Ni muda mrefu sana. Unashangaa. Lakini wakati hata mimi namsaidia, nilikuwa hata sijui kwamba namsaidia nani, nilisaidia tu. Mwingine anakuambia nilikata tamaa kabisa, lakini ulinitia moyo. Mkinisikia huwa kwenye mimbari nasema nimejifunza, sitamdharau mtu, ni kwa sababu nimejifunza kwa vitendo. Wekeza kwa watu. Ikatokea kuna mtu anakatiza kwenye maisha yako, kwenye anga zako, ambaye anahitaji msaada wako na una uwezo wa kusaidia, usikunje mikono yako, kunjua. Kunjua. Na usibague mtu kwa sababu ya dhehebu lake. Tuko sawa sawa? Kwa sababu ya dini yake. Achana na hayo mambo haya. Hizi dini tunazo zitaendelea kuwepo tu. Hata Mafarisayo walikuwa ni dini moja ya Kiyahudi, ila madhehebu kibao. Walikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na Masadukayo. Wako kwenye dini hii. Hata humu tulimo humu ndani hapa. Sisi wote ni Wasabato, ila tuna madhehebu yetu humu. Kuna wanaokula nyama, kuna ambao wafanya nini? Kuna ambao wanaokula mayai tu, maziwa hawa. Tuko humu. Kuna ambao ukifungua Biblia kwenye iPad haina upako. Kuna ambaye anakuambia hata kama imeandikwa hapo chini, bora neno la Mungu tusonge mbele. Tupo tu. Lakini sikia, kitu cha kwanza cha kukuvuta kumsaidia mtu ni ubinadamu wake. Wekeza kwa watu. Namba 2, usile akiba. Hii hekima itakusaidia wewe na watoto wako, nenda kaifanyie kazi. Usile kitu gani? Akiba. Acha habari ya kula akiba. Na kwenye kula akiba maana yake ni nini? Hapa naongea na vijana zaidi. Nina uchungu na kizazi hiki cha vijana kuliko watu wengine wowote. Maana hawa ndio tukibadilisha mindset, tumebadilisha kizazi. Vijana wanapenda maisha fake ya kuwahi. Tuko sawa sawa eh? Selfie. Anapiga background ni moja, gari moja kali matata. Na siku hizi kuna maeneo unaweza ukapiga picha dirisha la ndege la kutengeneza. Yapo. Tulia tu unavuta namna hii. Itokee mtu aje akusukumize huko, kumbe ni kibao tu kimewekwa hapo. Maisha fulani hivi standard, kuna standard watu ambao wanaitaka, maana ndio jamii ambayo inaitaka, nayo iko hivyo hivyo. Sikia nikwambie, usione aibu kurudia nguo yako. Usiogope kuchekwa. Acha wakucheke leo, watakuwa mashuhuda kesho. Tulia, nenda hatua kwa hatua, kubali mazingira ulionayo, kubali hayo hayo. Usione tukiongea hivi, naongea na wewe hapa, nimevaa viatu vyenye kiraka, wewe hujui wewe. Kiraka kabisa. Mimi nimeshona mpaka zigizaga ya kiatu, kidole kimetoka kule cha ngozi. Na kiatu changu nakipenda kabisa, nishone zigizaga, alafu unapiga kiwi unakoleza ili weusi wa uzi ufanane na weusi wa ngozi. Vijana wa leo hawataki hiyo. Anasema wataniona mtu wa ajabu. Na nikwambieni, mimi naangalia vitu tu hivi kwenye maisha, nasema kwa nini msijifunze? Charles Hillary ameteuliwa juzi, ni jana kama sijakosea. Jana. Nendeni mkaangalie watu walivyoposti picha wakiwa naye zilizopita huko nyuma. Nenda kaangalie kwenye mitandao, kila mmoja yuko na Charles Hillary. Kila hapo nyuma sikuona mtu aliyeposti akiwa na Charles Hillary. Alivyopata uteuzi tu pap, jamaa yangu sana huyo. Hii ikufundishe hivi, hey, sikiliza, ikufundishe usije ukakwazika. Tunaishi na watu feki wengi sana. Kwa hiyo usije ukaumia ukiyaona kwenye maisha. Ishi maisha yako halisi. Haleluya.
Kununua simu ya macho mangapi? Hivi kweli unanunua iPhone ya 2,300,000, 2,300,000 iPhone unanunua, huna hata robo eka, hata robo huna. Unataka tu na unapiga picha kwa makusudi kwenye kioo ili yale macho yaonekane, alafu una post ukiuliza ehe, una nini? Sema hamna, hata robo huna. Vijana mmoja naye akarusha kichekesho akasema hawa vijana wanatuchanganya, sisi tunawaloga tukijua wameshafanikiwa, kumbe bado walipiga picha tu kwenye maeneo ya watu. Juzi hapo ofisini hapo nimetembelewa na bwana mmoja kutoka Kenya, ni daktari lakini pia ni mwinjilisti. Ananiambia natamani kujua, nimefunga safari kutoka huko mpaka hapa nije nijue ulifanya fanyaje hii ministry ya mtandaoni ikafika hapa ulipo. Natamani kujua steps ulizopitia. Tukajadili mengi sana. Nilipomuonyesha kwamba nilianza kutumia simu ya Samsung, akaniambia, Akaniambia, hivi ndivyo nilivyoanza. Samsung kabisa ya kawaida, na unaweka hapo na ina makelele. Na mpaka sasa hivi nina kumbukumbu ya video yangu moja nimeweka private, nitaitumia huko baadaye, ambapo nilipiga testing ya live streaming na kitu kiko live, sina habari, tunapiga story zetu za kawaida za maisha, kumbe huko iko live, mnapiga story za mahindi tu. Ule muhindi umeungua sana bwana. Ah bwana, ungekula tu. Iko hapo. Sikiliza, lazima ukubali hatua. Miaka 7 ya awali jua kuitumia vizuri, usipende kuvuka stage. Acha kula akiba, usipende maisha ya juu, ridhika na hali ulionayo. Hii dunia jinsi ilivyo, ukitaka chipsi za 50,000 zipo sahani moja. Nilienda kurekodi kipindi nao vijana wangu wa Mobili TV kwenye ka hoteli kazuri kabisa, nikapenda, nikasema na rekodi hapa. Wakaniambia sharti ununue kitu. Nikamwambia yule bwana mdogo yule mwingine, nikamwambia agiza chips kuku, akaagiza. Msukuma yule. Akina Masanja, Masanja yuko wapi bwana aliyekuwa anatoa mawaidha kwa pastor hapa? Alivyoagiza chap, baadaye chips ni kidogo, kakuku kadogo. Tumemaliza tunatoka pale, wanaleta bili. Nikamwambia umeona hii bili? Akanambia pastor, kwani kuna kitu na wewe uliagiza? Nikamwambia hapana, mimi hiyo ni ya kwangu tu. Nikamwambia ndio. Bili 25,000. Chips unaweza ukazihesabu kabisa kwamba 1 2 3. Tulipotoka nje sasa wakati tunajadili, nikamwambia hii tu ni funzo ujue, iko hivi. Hizi chips hizi kuna za buku hizi mbili ziko hapo. Hizi hizi. Na ajabu ni kwamba tumbo ni hilo hilo. Ishi kwa standard yako. Haleluya. Usile akiba ya lini? Ya kesho. Chunga sana. Hii kanuni itumie. Kanuni namba 3 kwenye maisha yako. Tembea na watu sahihi kwenye maisha yako. Ile nimekwambia wekeza, unakumbuka ile ya kuwekeza kwa watu eh? Lakini hii ni tembea na watu sahihi kwenye maisha yako. Chunga sana. Sio kila mtu anatakiwa kuwa rafiki yako. Usije ukachanganya mafaili hapo. Chunga kabisa watu ambao wanakuwa karibu kwenye cycle ya kwako hapo, wanaosogea. Nenda kaangalia ambao wamemzunguka Yusufu. Farao na yeye akashtuka akasema huyu jamani wa kuwa karibu naye huyu. Sikiliza alivyosema, mtafute mtu mwingine huko ambaye akusanye hii mali. Farao anasema atoke wapi? Wewe. Haleluya. Sasa wewe shida, hey, sikiliza. Sikia. Ukikuta umezungukwa na watu wapumbavu wa 4, we ni watano.
Yaani usije ukaanza kuangalia, ukijikuta tu mwenyewe unasema lakini kampani yangu ni wapumbavu. Yaani umejitukana wewe. Maana katika wale wa nne walioko pale wapumbavu, wewe ni namba ngapi? Namba 5. Kwa hiyo kariri. Na kupunguza idadi ya watu katika maisha yako, nisikilize, punguza kwa hekima. Punguza kwa hekima. Unasema napunguzaje? Penda kukaa na watu waliokuzidi fikra, kwa sababu waliokuzidi fikra watakuvuta. Mkikaa na watu ambao mnafikiri sawa, mnadanganyana. Mnaongea stories za kulima matikiti kwenye karatasi. Sizipendi sana hizo stories. Eka 5 utavuna tikiti kadhaa kwenye karatasi hapo. Yaani unakuta na unashangilia kwenye moyo wako kabisa kwamba isi hapa, ai, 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 nimetoka. Kuna story tu ya kusimuliwa kwamba kuna wanandoa walikuwa wanagombana hapo, gombana kabisa mpaka wakaja majirani. Mnapigania nini? Nasema hawezi kuniambia mimi mwanaume mzima eti nianze kufanya usafi kwenye banda la mbuzi. Mimi nimegoma. Mama naye anasema na mimi nimegoma kabisa. Siwezi kuleta mbuzi alafu mimi nikamue alafu tena nifagie mimi huyo huyo. Mtu mmoja akasema si mnagawana tu majukumu, huyu afanye hili na huyu afanye hili. Akasema hakuna, haiwezekani. Mwisho mzee mmoja wa hekima akasema lakini sasa naomba tuongee tu vizuri. Huyo mbuzi ambaye mpaka mnapigiana mahesabu ya kusafisha, anatoa kinyesi kingi kiasi gani mpaka mgombane, yuko wapi? Ili na mimi nimuone. Mwanaume anasema tuna mpango wa kununua. Kwa hiyo tulikuwa tunajadiliana hapa. Hiyo tu. Sikiliza, angalia kampani ulio nayo. Ukikuta kampani yako mnamaliza nusu saa nzima, mnachojadili ni wali wa nazi ukipikiwa kwenye mkaa. Hiyo kampani ondoka. Ondoka. Achana na hiyo kampani, haitakusaidia kitu kabisa. Sikiliza, nikupe ishara nyingine ya kampani ya kuondoka haraka sana. Ukisikia watu ulionao story za kimaendeleo ni zifuatazo. Unamwona fulani Natoa mfano kwa wafanyakazi wa serikali sasa hao. Umeona mambo yao jinsi yalivyosema mazuri kabisa. Sasa nikwambie, yule ofisini kwao wanamsema mwizi, msione vile. Wamenunua gari ni wezi. Ukisikia hizo sentence, ondoka. Hiyo company haifai kabisa. Company yenye akili ni hii ifuatayo. I say, umeona fulani mambo yake, sema imekuwa mazuri sana. Tutafute siku tumuite, tukae naye, atupe mbinu mwenzetu alifanyaje. Hawa watu kaa nao. Nikwambie, watu wasengenyaji usikae nao, watakuharibu, utakuwa kama wao. Utajikuta na wewe story ni hizo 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 hizo. Mhazini wa kanisani kwenu asije tu akafanikiwa, anaiba hela. So, alivyochaguliwa tu. Ona. Chunga sana mabinti. Kuna hata wamama kwa ujumla. Kuna ile magrupu hata kwenye WhatsApp, si kwenye nini, mko huko akina mama huko, mna magrupu ya kwenu. Ukitaka ujue ili grupu sio la kukaa. Grupu lolote ambalo katika mijadala ya mambo ya ndoa linakuongoza katika ubabe wa ndoa, left. Ondoka, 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 ondoka. Hawa tusikae nao kabisa. Sikia, ukikutana na mtu anayejua kitu fulani kukuzidi, ongea kidogo. Yaani we maongezi yako yao yafuatayo, majibu yako yao hivi. Ehe. Wow. Ehe. Pokea material.
Haleluya. Pokea, pokea material. Kiukweli kabisa, ukanichana hapa pup, ukaweza kusoma hapa, utajua ninachokisema kinaongea kabisa kutoka moyoni mwangu. Siamini kabisa ya kwamba hii dunia, hii nchi tulionayo haina hela. Tatizo company tulionayo. Sasa ndio watu ulionao siku zote hao ambao kila mkijadili uchumi mgumu, kila mkijadili uchumi mgumu huo huo kuna mtu anang'ata paja la kuku nusu, anakwambia nipe kidari. Kwenye nchi hiyo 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 moja hiyo hiyo. Hivi yeye ameshushwa au imekuwaje? Company ulionayo ndio mjadala iko hivyo. Mambo magumu sasa hivi. Tena unasema mvua imegoma. Juzi hapa nilikuwa na rafiki yangu mmoja, ni mwanajeshi wa Israeli. Alikuja kwenye mapumziko yake ya wakati wa mwisho wa mwaka. Ni my best friend, ni kiongozi mkubwa wa kijeshi kule. Lakini kila tukikutana ananichana kweli kweli. Yaani kuna saa tunakaa naambia na kusema sitaki mtu yeyote awepo, tuwe wangapi? Wawili, leo ni kuseme. Akawa anafanya mazoezi yake, amepanda paa kule juu Udom kule. Sasa nikaenda kumchukua saa fulani na gari. Njoo unichukue sasa nimechoka. Kufika kule akanambia paki gari hapa. Tumekaa pale Udom juu pale. Akanambia angalia mji wenu. Tukatazama. Akanambia sikiliza, tuko wawili hapa. Nyie ni wajinga. Nikamwambia niseme tu. Akasema nyie ni wajinga kabisa kabisa kabisa. Nikamwambia sawa baba, ujinga wetu. Anasema hapa nilipokaa namna hii nasikia upepo jinsi unavyopiga hapa wa nguvu kabisa. Anasema wewe kwa midomo yako wewe kabisa. Wakati umehamia Dodoma kwa mara ya kwanza ukaanza kuniringishia. Ukaniambia Dodoma water table iko karibu, lakini watu wanalalamika maji hapa hapa. Nikamwambia sasa unasemaje? Anasema iko hivi, mngechimba kisima hapa vya kutosha tu vya kawaida, hakuna haja ya kutumia umeme, mapanga panga tu haya ya upepo haya yanavuta maji yanatoka, mnayakusanya sehemu nyingine. Msimu ukifika mna shida ya maji, mnafungua kwenye reserve yenu. Rahisi namna hiyo. Nina shamba mahala fulani huko ndani ndani huko Chamwino huko, nikawa namsimulia sijui udongo umekuwa na acid. Ile jamaa akaniambia kichwa kibovu kabisa hichi kunachonisimulia haya mambo. Nikamwambia sasa nifanyeje? Akaniambia wewe umesema una kisima hapo kabisa. Nikamwambia ndio kipo. Akasema sasa chimba shimo hapo kwenye shamba lako hilo hilo. Chimba shimo mita angalau 3 kwenda chini na upana angalau mita 2 point. Nenda kakusanya udongo eneo lingine, changanya na mbolea, nenda weka hapa, utalima nyanya msimu wote, udongo wako huu, ardhi hii. Nikamtazama. Sasa unajua kuna yule rafiki ambaye huwa anakuchana na unatulia eh? Nilivyomtazama akaniambia nashukuru hilo limekuingia, kachukue hatua. Yule jamaa ukanae nampenda kwa sababu hanibembelezi. Tukikaa na lina akili, ni smart, ukilisikiliza unasema hapa napokea vitu. Unasema kweli huyu ana haki ya kuwa mwanajeshi mkubwa. Kila akija anapiga kelele sema hii Dodoma ni nzuri, Dodoma ni nzuri. Sasa kama kampani ulio nayo wanaongea shida, umenisikiliza vizuri eh? Iko hivi, kabla sijamalizia kwa maombi, kuna kitu tunakiita nguvu za asili, kanuni za asili. Moja ya kanuni ya asili inasema hivi, unachokizungumza sana unakiingiza kwenye ubongo wako, na ubongo wako ni sumaku, itavuta na kukuletea. Wewe kama kila siku naogopa kuingia hasara, unaiambia hasara njoo, unaiambia hasara njoo nakaa huku. Angalia magrupu ulionayo, punguza mwaka huu, rekebisha. Haleluya. Anza kudelete magrupu mengine, exit, toka kwa hayo magrupu mengine, ondoka, ondoka. Kama unaona watakereka sana, subiria saa 9 usiku. Wakiamka wanaona left. Na siku hizi wanakuadi kwenye magrupu hata bila kuambiwa. Kuna moja na mimi nilijikuta niko humo. Nilivyo sasa nikaanza kuangalia dhumuni lake ni nini. Nikakuta kila mmoja anauliza nani ametuingiza humu? Wa pili anauliza kwani kuna nini humu? Exit. Naomba usimame.
Maono haya yakusaidie. Maono haya yakusaidie. Haleluya. Tumia miaka 7 vizuri. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea na wewe, unapoweka mkono wako mfukoni na kutoa fedha kwa ajili ya kununua kitu chochote, anza kujiuliza, je, nikikikosa nitakufa? Jambo la pili, ninavyotoa hivi kitazalisha ngapi? Sina maana ya fedha tu, hata kwenye afya yako pia. Napata faida gani? Unatoa fedha, unanunua juice ya embe 3,000, wakati embe buku. Ni akili hiyo. Na unagomba kabisa, nipe na kamrija kabisa. Ai! Mungu atusaidie sana. Hizi fedha ni mali ya nani? Muda ni mali ya kwake. Afya ni mali ya kwake. Kila kitu cha kwake. Mchungaji Bomani anajua. Walikuwa wananiombea juzi hapo. Afya yangu ilikuwa sio nzuri. Lakini ilikuwa simple tu. Nimwambia Mungu, nataka uniponye nikafanye kazi yako. Sina mjadala mwingine, yani sina kingine, sina entertainment. Yaani mimi hata ikitokea mimi naumwa nikimwomba Mungu, siombi Mungu tu nipone hivi hivi. Lazima tunajadiliana. Unapona ili nini? Unapona ili uwe kero kwa watu? Mpaka watu wanawaza sema, da, mbona kapona tena jamani, amerudi kwenye tabu. Ndugu zangu, hii miaka 7 ya baraka tukiitumia vizuri tutaona matokeo yake. Tumeingia 2022. Mimi sio nabii, ila nataka kuwapa tahadhari hii. Tusidanganyane. Maisha hayatakuwa kama ilivyokuwa huko nyuma. Dunia imebadilika kabisa, tuko kitu kingine. Ishi kwa tahadhari. Ishi kwa kuweka. Usile nafaka zako ukapitiliza, tunza. Haleluya. Haleluya. Tunza. Vinavyofaa kutunza fanya nini? Tunza. Acha habari ya kununua nguo luxury. Nunua nguo zinazodumu. Hatujui huko tunakoenda. Nani aliyekuwa anajua kwamba tungekuwa hapa hivi tulivyo leo? Nani ambaye alikuwa anajua kwamba tutafika kiwango ambapo watchman, mlinzi wa kwenye geti, atampima daktari joto la mwili? Tulikuwa tunajua ingefikia hatua hiyo? Dokta anaingia kabisa kwenye ofisi ya watu na mlinzi ndiye anaye mwenye kile kipimo kile. Na inasoma 38, mlinzi anakuambia kaa pembeni. Unamwambia mimi ni dokta, anakuambia hamna tabu, joto limepanda. Haya ninayokuambia ni maneno ya Bwana, yashikilie vizuri. Saa yaja hata chakula ambacho unafikiri ni chako, unakita cha kwako kabisa, lakini utakula kwa masharti. Saa yaja. Ishi ukijua kuna miaka 7 mingine inakuja mbele, haitakuwa sawa na hii ya awali. Ishi kwa makini. Iweni watu wa kuomba sana ndugu zangu. Iweni watu wa kutafuta hekima ya Mungu. Dunia hapa tulipofika sasa, uwezo wa watu wa kufikiri unafanya nini? Umepungua, watu wanahitimisha. Ndio maana hata ukiandika kitu, mimi naangalia kwenye mitandao kila nikirusha, kuna vitu yani nimepost kitu kabisa hivi pap, mtu anakuja kubandika swali tap, pale pale, yani umepost kabisa. Mahubiri yatakuwa kuanzia saa fulani hadi saa fulani. Mtu amesoma tu pale mahubiri na kichwa chake ameishia hapo. Comment.
Yanaanza saa ngapi? Anauliza swali pale pale, yanaanza saa ngapi? Na kwenye tangazo ipo. Huwa naangalia nasema tumefika mbali sana. Ndugu zangu, msikubali kila kitu. Jiulize mara mbili mbili kabla ya kusema ndio. Usiogope kusema hapana. Maana ukisema hapana ili hali ndani unamaanisha ndio, umejifanya kuwa mtumwa wa yule anayekusemesha. Usiogope kumwambia mtu hii siko tayari. Sema kile ambacho nafsi yako inasema, kitamke. Mwambie ndio iwe ndio na hapana iwe hapana. Acha kuogopa kusema watanisemaje nikiwaambia sina hela. Waambie tu straight, sina basi. Na kusema sina haina maana huna, matumizi yake sio hayo. Haleluya. Tunapokwenda kuomba sasa, kila mmoja apeleke wazo lake mbele za Bwana. Lakini katika yote mwambie Bwana, nifundishe kutumia kwa hekima maono ya mwaka mpya. Fumba macho yako na kuachia dakika chache za kuongea na Mungu. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tumesimama mbele za uso wako wewe uliye mtakatifu. Umetupa maonyo kuhusu maisha yetu. Pale ambapo tulienenda vibaya mwaka uliopita, tulitumia muda vibaya, tulitumia mali vibaya, tulitumia kila kitu isivyopaswa kwa namna moja ama nyingine. Baba, nikiwa tu ninawakilisha watu walio wengi ambao hata wengine siwaoni kwa macho, lakini ambao wanaungana nasi katika dua hii, naomba uweze kutusamehe. Naomba utuhurumie, tupatie hekima na maarifa. Mwaka huu ambao tumeuanza, tuenende kwa hekima, tuenende kwa kufuata maelekezo yako, tuenende kwa kutambua ya kwamba Yesu umekaribia kurudi kuliko hapo jana. Tusaidie tukatafakari maisha yetu ya kiroho, tusaidie tukafanyie kazi maneno uliyotupatia kupitia Biblia. Lakini nakusihi sana, bariki mawazo yaliyo sahihi ya watoto wako, bariki kazi za mikono yao, wavushe daraja moja kwenda lingine kuanzia sasa, wafikishe katika level unayohitaji wafikie, wape hekima ya kutumia vile ulivyowapatia. Baba, katikati yetu wapo ambao afya zao sio nzuri, wapatie uponyaji. Wako ambao wanatazama kwa mbali, wana magonjwa, waguse wapate kupona, na kuinuka kwao ni kwa ajili ya kazi yako. Lakini pia nakusihi, e Mfalme, ikiwa kuna mmoja wetu ambaye alikuwa anakaribia kupotea kiroho, mrudishe katika mstari, ili parapanda inapolia awepo katika wale ambao wanakulaki mawinguni. Biashara zao utakapozibariki, wafundishe kunyenyekea. Mali zao utakapoziongeza, wafundishe kukutukuza. Utakapowafanikisha katika masomo yao, wafundishe kuwa wanyenyekevu. Kuna wengine ambao itabidi wafungulie ajira. Unapowapa ajira, wafundishe kuitumia ile miaka 7 ya ajira kwa ajili ya miaka 7 iliyoko mbele. Kila mmoja wetu tunajikabidhi mikononi mwako, na ikiwa kuna uovu wowote tulioubeba kutoka mwaka jana, ukatusafishe sasa, tuingie mwaka huu mpya na utakaso. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.
SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.